Kitu pekee ambacho unatakiwa kukijua ili usiingie hasara kubwa sana kwenye haya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, baada ya kuwa umelan tangazo lako limemalizika, umepata wateja wako, umeuza mzigo wako, hakikisha unakaa chini kupitia zile report za tangazo lako uweze kujua kwamba labda mteja mmoja ulikuwa unampata baada ya kuwa umetumia kiasi gani, ama mteja mmoja ulimpata kwa gharama gani, na uone kabisa kwamba kwa maana hiyo kama unataka kupata wateja wawili inabidi utumie gharama gani. Hizi ripoti watu wengi sana wanazidharau. Mtu tangazo likisha basi ndo ameachana nayo, tangazo likisha ndo hawezi tena kafuatilia chochote. Wanasahau kwamba hizi ripoti ndizo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kutengeneza tangazo lingine ambalo litakuwa ni bora zaidi kuliko hata ile tangazo lingine ambalo limemalizika. Kwa hiyo hakikisha ukimaliza kutangaza unakuja kupitia zile ripoti za tangazo lako ili uweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. By the way, kama unataka kujifunza kuhusiana na biashara kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya bure kabisa ya kuweza kuwasiliana mimi direct, nione kama naweza nikakusaidia kuboresha biashara yako katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.